Na mtazamaji wa Mashwishui TV, hapa tuko maeneo rasmi kabisa tawini, tawi la Mwandege rasmi limefunguliwa leo na Ally Kamwe. Hapa tulipo tupo na moja ya shabiki kindakindaki, shabiki ambaye watu wote wanamfahamu, watu wa Yanga, mashabiki wa Yanga wote wanamfahamu, shabiki kindakindaki wa Young Africa. Bwana Mwamba, vipi?
Bwana poa vipi?
Unyama ni mwingi.
Ah, unyama sio mwingi.
Kwa nini unyama sio mwingi?
Hapa daima mbele tu, sio unyama mwingi, si hatuna nyuma mwingi.
Nyuma mwiko au sio? Bwana, popote ambapo napoiona Yanga wewe sikukosi mzee wangu, kila sehemu mpaka usiku wa manane kuwapokea Young Africa, wewe upo kila sehemu, wewe upo. Siri nini mzee wangu?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu furaha namba moja ambayo naionaga mimi kwenye maisha yangu ni pale Yanga inapocheza au kwenye tukio lolote la Yanga. Kwa hiyo haya mengine namuomba Mwenyezi Mungu aniepushe nayo kwa sababu mimi sinywi pombe, sivuti sigara, sio malaya. Mimi labda jambo la Yanga la aina yoyote mimi ndio nakuwa ndio, yaani maana yake chawa Yanga.
Cha usiku wa manane sana wewe upo
Ya, sio airport, sehemu yoyote.
sehemu yoyote.
Kama napata nguvu na afya nzuri lazima nijumuike kwa sababu nahisi ndio kitu ambacho nimebakiza kwenye maisha yangu chenye furaha. Haya mengine ni kawaida tu ukiondoa mambo ya Mwenyezi Mungu.
Ni hamasa kuelekea mchezo ujao au leo mmekuja rasmi tu kwa ajili ya kuzindua tawi tu peke yake, au ni hamasa ya kuelekea mchezo ujao?
Mimi naweza kusema tumepiga hat-trick kwa sababu jambo la kwanza ni kujumuika na mashabiki wenzetu wa hapa Mwandege na kuzindua hili tawi, na pia hamasa kuelekea mchezo wetu mkubwa, kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo tunapohamasishana kwamba twende tukaipambanie timu uwanja wa Taifa, au wenzetu labda saa nyingine huwa wanatutegea. Kwa hiyo tunapowafuata moja kwa moja front kuwaambia uhalisia na kutuona kama hivi, huwa inaleta burudani. Of course hawa wote wameona na hawa ni mashahidi kwamba kweli wanatuona tupo Yanga miaka mingi, lakini hatuwajawahi kuiacha. Sawa, na hawa wafanye hivyo hivyo ili tuendelee kuipeperusha bendera ya Young Africans.
Unajiona wapi sasa kutokea sasa hivi, kwa sababu tumeona juzi hapa Ally Kamwe msemaji wa Young Africa alisema kwamba kwa mwenzio kulikuwa na msiba, basi kwa jirani kuna kilio au kuna neno fulani alitumia. Mnajiona wapi kwenye kimataifa? Mtaenda hivyo draw draw mpaka mnatoka au mnajiona mtafika sehemu yote?
Kwanza mashindano haya yanatakiwa ufanye vizuri ili uonyeshe wa Tanzania au uonyeshe dunia wewe una level kiasi gani. Sisi bana, kwa upande wetu tumejipanga, japo mpira una matokeo matatu, lakini pia kuna bahati pia ipo. Unaweza ukacheza vizuri pia ukawa huna bahati, lakini mwisho wa yote naomba Mwenyezi Mungu atubariki michezo yetu miwili tushinde hapa nyumbani, kwa sababu mashindano ya Afrika usiposhinda nyumbani kidogo kuna pengo ambalo walipoteza. Lakini tukishinda hizi mechi mbili afu tuangalie kinachofuata usoni kuna nini. Lakini nizungumzie tu, lazima ninapozungumzia Yanga lazima umzungumzie na mpinzani wako. Nimeona mechi yao wakicheza na Wydad, wakisifia ubora wao, wakisifia sasa tumerudi. Hapana, hakuna kitu ambacho wamerudi. Simba ni wale wale, wachezaji ndio wale wale, Bambucha ndio yule yule. Yaani ninapozungumzia Bambucha ndio yule yule, maana yake ni yule mchicha mweupe. Umeshanielewa? Kilichowapunguza Simba ni kwamba wao wameenda kukutana na Wydad, sio wale tunaowafahamu kipindi kile. Wamecheza na Wydad ambaye tayari kashapoteza ubora wake. Sasa hivi Wydad hata akishinda goli mbili hawezi kupost kwenye page yake ya Instagram. Sawa, analiacha kwa sababu mpira wenyewe wanaocheza ni wamekutana ndoo na mfuniko. Kwa hiyo wanapokutana ndoo na mfuniko, ndoo ikidondoka mfuniko hauwezi kuokota ndoo. Na pia hivyo hivyo, mfuniko ukidondoka ndoo haiwezi kuokota mfuniko. Kwa hiyo walipokutana putu putu pu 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 pu, mwisho wa siku limetokea la kutokea. Leo mtani ana mechi 8 mfululizo hajashinda mchezo wa aina yoyote. Nasema mechi 8 mfululizo. Mechi 8 mfululizo hujashinda, zaidi ya kupoteza sare na kufungwa. Namshusha vyeo mtani. Na kushusha vyeo mtani maana yake kwamba wewe ustahili hata kuwa kwenye, yani sijui nisemee kitu gani. Kwa hiyo endelea kujipapatua papatua, utafute ubora wako. Kweli ulikuwa na ubora wako kipindi kile, lakini zama zimefanyaje? Zama zimepita.
Maana mlikuwa na uhakika wa pointi 6 kati ya Young Africa pamoja na Medeama. Shida ni nini mpaka pointi 6 hazijapatikana pale wala 3 hazijapatikana?
Ni mpira wa miguu ndio hivyo ulivyo. Huwezi unaweza kutarajia utashinda ukatoa draw. Unaweza kutarajia utashinda ukafungwa. Kwa hiyo matokeo ya mpira ndio hivyo yalivyo. Usipoheshimu mpira wa miguu huwezi kuheshimu kitu chochote hapa duniani, kwa sababu mpira wa miguu ndio wenye matokeo magumu sana duniani. Kwa sababu unaweza kushangaa kama juzi ulivyoona Barcelona akifa nyumbani 4-2. Maana yake ni aina ya hivyo vitu. Umeelewa? Sisi tuvumilie tu, timu yetu ni nzuri, tujipange, tuwape support wachezaji wetu.
Mwisho wa siku tutafanya hilo jambo lolote zuri ambalo Mwenyezi Mungu atakabidhi.
Nasemaje, bado Simba bado kibonde kwenu?
Yaani rudia tena.
Simba Sports Club bado kibonde kwenu au sasa hivi kwa sababu wamempata Benchikha, Abdelhak Benchikha, bonge moja la kocha, naona amuombee kukutana naye hivi karibuni kwa sababu watakuwa kwa vizuri zaidi.
Bwana wewe, Simba hii nataka nikwambie hii hifadhi. Simba hii hata kwa mechi ya kirafiki na Yanga hawezi kukubali. Hawezi kukubali.
Hawezi kukubali.
Hawezi kukubali. Mpaka wajipange tena, wakishajipanga tena waje watafute sare, lakini sio kupata ushindi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.